Na asma ilikuwa imenisukuma, yani kila hospitali nilikuwa nimetembezwa, ilikuwa imenianza 2007 nikiwa mdogo shuleni, na hivyo ikawa inaniharibia maisha mpaka kusoma kukakuwa shida. Sasa nilikuwa nimejiunganisha na madhabahu ingine ilikuwa inanipepea mzigo, lakini ilifika mahali dawa ndizo maisha yangu, nikikula niko na inhaler, Franos, mpaka daktari alikuwa amefika mahali ananiambia anifunze kujidunga hizo shindano niwe natembea nazo, nikamkataza. Nilipoona ushuhuda kwa TV, huyu mtoto akafungulia hiyo channel, huyo mkubwa akaniambia, mam, naamini hapa huenda ukafunguliwa. Nikamwambia wacha nitafute pesa, mi sikuwa na pesa. Akaona ninachelewa, akaanza kutafuta pesa kwa marafiki akimbie Mombasa. Sasa rafiki mmoja akaniambia, usipochunga mtoto wako atapotea, mkalishe uongee na yeye. Finally aliiba namba kwa TV ya Pastor Ezekiel, akaenda akatafuta rafiki yangu akakaongea pale bila mi kujua. Njia ilifunguka, nikapata pesa ambazo zilikuwa ni deni, nikafika huko. Sikupona ile asma, nilifanyiwa muujiza. Vyeti vyangu vya shule nilikuwa nimesomea P1, sikuwahi pata TS number muda mrefu sana. Sikuwahi chukua certificate zangu college, zilikuwa zimeozea pale. Nilipata njia ikifunguka, nikalipa ila deni, nikachukua certificate yangu, nikachukua TS number. Nikajiuliza niliendea asma na hii ni nini? Nikaendelea tu kujiunganisha na hii madhabahu ilipokuja Suneka. Nilivyoendelea saa hii vile ninaongea, situmii ni hela. Mimi nilikuwa tu yani ziko tu ikiisha, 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 situmii ni hela.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Unajua nilikuwa nafuatilia nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuwa anajua chochote. Kazi yake alikuwa anajua tu magonjwa ya asma yamembeba na ni kawaida yake. Mpaka daktari amechoka na ye. Mtoto akamwambia, hebu angalia hii channel. Hakuwa na pesa. Mimi sijui ilianzaje mpaka amepata pesa. Amekimbia Mombasa, bado haijaisha. Anapata tu habari haya madhabahu yako Suneka. Wakati anaendelea kukuja, kwa sababu madhabahu ikiwa na roho moja na ikawa na nguvu, bora tu uko hapo na roho yako iko hapo, kupona utapona. Si leo hii ana inhaler, amepona asma. Basi naomba haya madhabahu yawe msaada kwa wengi. Hata mamangu hajaenda Mombasa, ako Kisii. Huyu Mungu anapatikana mahali hapa. Bora utakatifu na ukamilifu na kumpenda Mungu, kumupa roho yako. Mupone hata sasa, mupone hata sasa, mubarikiwe hata leo hii. Asma yame kwenu.
Nilikuwa nimekonda nikitembea na watoto, mimi ninaitwa maid.
Unaitwa maid, lakini ni mama yao
Ananifananisha ni mama yao. Hakuna mtoto ninafananishwa na yeye hata mmoja.
aliyezuia baraka zako.
Lakini saa hii, amen.
Amini Mungu leo, baraka ziachiliwe na uanze kuishi maisha yako. Aliyesema hautaishi leo hii, magonjwa, dawa, sindano, bye bye kwa jina la Yesu.
Nashukuru Mungu, sura yangu inarudi kila siku, na yani ninajiona sasa mtu anaweza nikumbuka hata wenye aliniona nikiwa mdogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Namshukuru Mungu.
Sasa zidi kutafuta roho yako ya ufanisi. Angalau aliyekudharau siku moja akuulize ulienda wapi. Ni sawa, ni kufuata barabara na yale ambayo mahitaji madhabahu inayotaka.
Amen.
Bora tu hayo madhabahu usiyasahau.
Nimesahau shuhuda moja. Tulitengana na bwana Nikaingia rentals. Huyu mtoto alikuwa miaka 6 akielekea 7. Uamini usiamini, Mungu alimtumia kulipa rent na kuleta chakula kwa nyumba na pesa za matibabu. Alikuwa anauza avocado na ndizi, anatembeza. Huyo mwingine akiwa miaka 2.
Huyo mtoto hapo
Huyu anatembeza, analipa rent, tunakula na matibabu, ninapata kila kitu.
mpaka haamini kama ni mamake anashuhudia.
Mpaka baba yake akarudi.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Ndiyo maana Mungu hutumia kitu chochote kile, kitu chochote, kwa sababu ya kuinua uhai wa mamake. Inabidi aingie ndani ya mtoto asichoke. Kwa hiyo avocado, hata kama mamako ameachwa, nitaingia katikati yako, utaenda utarudi na fedha, mtakula, mtalipa rent, hadi ile siku roho ya baba itarudi kwa mama, wataunganishwa pamoja. Si leo hii kilichokutenganisha kuunganishwe mmoja ni roho wa Mungu. Hang'oe chochote kilicho ndani yako, uanze kufanikiwa. Mungu huinua hata mawe usipomwabudu. Sasa leo hii umuone wa thamani sana. Mami uishi miaka mingi
Amen.
pamoja na mtoto aliyegharamikia maisha yako.
Amen.
Na zaidi ya yote usimwache Mungu aliyekutoa kwa mauti, usimwache.
Sita. Amen.
Uzidi kunawiri na kunawiri.
Amen.
Iwe ni maisha sasa ya kuogelea katika baraka.
Amen.
Magonjwa yaishe, bwanako sasa akupende kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu gani? Ukiabudu mwanadamu, ipo siku ukiumwa na ukalazwa, mwanadamu atakuacha. Afya imekukataa, anatafuta warembo, wewe amekubakisha kwa kiti. Tutafute mmoja ambaye ukimupata inabidi mwanadamu akuje kwako, akuje kwako, hakuulize hata ushauri, tutafanyaje? Maana hapa nyumbani tuko na sherehe, tutafanya. Uulizwe kama Daudi. Unajua ilibidi watu wasikae wanangojea Daudi waliomdharau. Kwa sababu gani? Nyota imeng'aa. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu katika hii ibada. Mimi sijui ni nani anatafutwa, lakini baraka za mtu zinaachiliwa kwa ibada hii kwa jina la Yesu.